Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inapenda kuwakumbusha kuwa kampuni zilizosajiliwa hapa nchini zinapaswa kuwasilisha kwa msajili wa makampuni taarifa za mwaka ifikapo tarehe na mwezi ambao kampuni zimesajiliwa. Pia kampuni za kigeni zilizosajiliwa hapa nchini zinatakiwa kuwasilisha mahesabu ya mwaka. Endapo kampuni itashindwa kuwasilisha taarifa ya mwaka au mahesabu ya mwaka, itatafsiriwa kuwa haifanyi biashara hapa nchini. Pia msajili atakapogundua kwamba kampuni ni hai na haijawasilisha taarifa ya mwaka kwa wakati, kampuni italipa faini ya kila mwezi ya ucheleweshaji wa kuwasilisha taarifa hizi. Unaweza kuwasiliana nasi kwa namba jumlisha 255 0222 212 800.
BRELA.
Mimi naitwa Ashura Muhammad, ni mfanyabiashara niliyerasimisha biashara yangu BRELA. Kwa kufanya hivyo, imenipa uhuru kufanya biashara kokote pale nchini Tanzania. Kwa mfano sasa, nimetoa viazi vyangu ni Njombe na nimevileta hapa Dar es Salaam katika soko la Mabibo kama mnavyoona kwa ajili ya kufanya biashara. Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA wapo kwa ajili yako katika maadhimisho ya sikukuu ya wakulima kitaifa almaarufu Nane Nane, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 jijini Mbeya. Unasubiri nini? Unafeli wapi? Unachelewa nini kurasimisha biashara yako na uwe huru kama mimi? Hakika BRELA inaipa uhai wa kisheria biashara yako. Tukutane Mbeya.
Wafanya biashara wenzangu, zinapotokea fursa kama hizi za kusajiliwa BRELA, tukutane Nane Nane Mbeya.
Tukutane Mbeya na mimi nitakuwepo Mbeya.
Twaganile pa Mbeya tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 tukwakujapo papapo twesa.
BRELA. Ni sekta nyeti yenye kuleta maendeleo kwa jamii. Ni sekta tegemezi katika kutoa ajira kwa kundi kubwa la watu, sekta ambayo ukuaji wake unaleta tija kwa jamii, ikiwa ni pamoja na urahisi wa upatikanaji wa mahitaji. Hapana shaka utaona serikali ikiweka mkazo katika kuendeleza sekta hii muhimu ya viwanda. Kiwanda laweza kuwa neno pana linalohitaji ufafanuzi wa kina, japo niling'atwa sikio ya kuwa hata uchakataji wa malighafi kwenda katika bidhaa ya mwisho kwa kutumia mkono nacho chaweza kuwa ni kiwanda. Kwa maana hiyo, katika mazingira tunayoishi tunaweza kuwa tumezungukwa na viwanda. Lakini vipi viwanda hivi vimesajiliwa? Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA inatoa leseni za viwanda na cheti cha kiwanda kidogo. Kwanza tupate ufafanuzi, kiwanda ni nini, kutoka kwa afisa leseni.
Kiwanda tunasema ni sehemu au eneo ambalo shughuli za uzalishaji wa bidhaa inafanyika, na uzalishaji huo unaweza kufanyika kwa kutumia mashine, mikono, lakini pia bidhaa zinazozalishwa hapo zinaweza zikawa zinatumika na mlaji wa mwisho au zikawa zinatumika kwenye viwandani kwenyewe.
Upo utofauti kati ya kiwanda kilichosajiliwa na ambacho hakijasajiliwa. Afisa leseni kutoka BRELA anatupatia ufafanuzi.
Tofauti ipo kubwa sana. Kwa mfano mtu ambaye amerasimisha kiwanda chake kwanza anakuwa anatambulika na taasisi mbalimbali, lakini pia mtu ambaye anakuwa amerasimisha kiwanda chake ndio unaona wengi sana wananufaika labda na tenda au wananufaika na ukuzaji wa mitaji, kwa maana kiwanda chake labda kilikuwa kidogo, lakini kwa sababu tayari amesharasimisha na ana zile nyaraka, anapokwenda kwenye taasisi za kifedha yeye anakuwa ni rahisi sana kukopesheka kuliko yule ambaye hajakirasimisha. Kwa hiyo ndio maana tunawahimiza wamiliki wengi wa viwanda kwamba waweze kurasimisha viwanda vyao ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali ambazo wanazikosa kwa sababu tu hawajarasimisha hivyo viwanda vyao. Kwa wanafanya biashara kiuhalali pasipo kuweza kujificha. Kwa hivyo tunawahimiza na wale ambao hawajarasimisha viwanda vyao waweze kurasimisha ili waweze kufaidika.
Hatua za kusajili kiwanda imewekewa mazingira rafiki na hatua zake ni chache. Waliokwisha kusajili wanapata faida lukuki, kama anavyoeleza afisa leseni kutoka BRELA.
Moja kati ya fursa au faida ni kwamba inamsaidia yule mmiliki wa kiwanda kuweza kutambulika na mamlaka mbalimbali za kiserikali, kwa sababu unapokuwa na kiwanda chako, especially labda kiwanda kidogo, unapokuwa haujakirasimisha maana yake unakuwa hauko rasmi. Kwa hiyo unapokuja kwetu BRELA na ukaweza kurasimisha kiwanda chako kwa kukisajili, aidha kwa kupata cheti cha usajili wa kiwanda kidogo kama ni kwa vile viwanda vidogo, au kupata leseni ya kiwanda kwa vile viwanda vya kati na vikubwa, maana yake inakusaidia wewe kuweza kutambulika, kwa sababu tayari unakuwa umerasimisha kiwanda chako chini ya sheria ya taifa ya usajili na utoaji wa viwanda. Faida ya pili ni kwamba inamsaidia yule mmiliki wa kiwanda kuweza kupata punguzo la ushuru wa forodha wakati wa uingizaji wa malighafi pamoja na mitambo ambayo itakuwa inatumika kwenye viwandani kule. Kwa hiyo unaona hiyo ni fursa kwamba unapokuwa umerasimisha kiwanda chako na una bidhaa au kuna malighafi ambazo zitatumika kwenye kiwanda chako pamoja na mitambo, maana yake itakusaidia wewe kuweza kupata ushuru kidogo tofauti na yule mtu ambaye anakuwa hajarasimisha kiwanda chake kabisa. Faida nyingine ni kwamba inamwezesha yule mmiliki wa kiwanda kuweza kupata mikopo kutoka taasisi za kifedha, kwa sababu tayari tunasema umesharasimisha, maana yake unatambulika, una nyaraka. Kwa hiyo kama unataka kukuza kiwanda chako, labda mtaji wako ulikuwa ni mdogo, unaweza ukaenda kwenye hizi taasisi za kibenki na ukaweza kukopesheka. Faida nyingine ni kwamba inamsaidia mmiliki wa kiwanda kuweza kukuza wigo wa soko, kwa sababu unapokuwa umezalisha sasa, hatutegemei na unakuwa umerasimisha kiwanda chako kwa kukisajili na kupata hizo cheti cha usajili wa kiwanda kidogo au leseni, maana yake ni kwamba unaweza ukatonoa biashara yako kutoka pale katika lile eneo moja ambalo wewe ulikuwa unazalisha ukawa unauza hadi nje ya nchi, kwa sababu sasa tayari hapa unakuwa una nyaraka na unakuwa biashara yako iko kihalali. Lakini faida nyingine ni kwamba inakusaidia au inamsaidia mmiliki wa kiwanda kuweza kupata vibali mbalimbali. Mfano, unapokuwa labda biashara yako imekuwa na unataka kuuza hizo bidhaa zako nje ya nchi, unatakiwa uwe labda na leseni ya biashara kundi A. Sasa ile leseni ya biashara unapokuwa unaomba, moja ya kiambatanisho muhimu sana maana yake ni cheti au leseni ya kiwanda. Kwa hiyo kama wewe mmiliki wa kiwanda unapokuwa umerasimisha kiwanda chako, wakati unaomba kibali au unaomba leseni ya biashara inakuwa ni rahisi, kwa sababu tayari unakuwa uishapata au umesharasimisha kiwanda chako. Faida nyingine ni kwamba wewe mmiliki wa kiwanda inasaidia serikali katika kuandaa sera mahususi, sera na mipango mahususi ya ufanyaji wa biashara nchini. Sasa zile sera ni kwamba zinamnufaisha au zinakuwa ni fursa kwa yule mwanzishaji wa kiwanda, kwa sababu serikali inapeleka miundombinu kule kwenye viwanda kama barabara, umeme, lakini pia ni pamoja na kuona kuwatafutia fursa za masoko wale wene viwanda ili waweze kumudu ushindani. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza wamiliki wote wa viwanda, unaweza kuwa na kiwanda kidogo, usijidharau. Kama nilivyosema hapo awali kwamba kiwanda ni sehemu ambayo uzalishaji unafanyika kwa kutumia mikono. Kwa hiyo unaweza ukawa labda unafuma au una nini. Kwa hiyo kale ni kakiwanda kadogo ambapo unaweza ukaja BRELA ukaweza kukarasimisha na kakakuwezesha kupata fursa kama nilizoweza kuzitaja hapo awali. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji wote, wamiliki wote ambao hawajarasimisha viwanda vyao waweze kuvirasimisha ili wanufaike na faida mbalimbali kama nilivyoziainisha hapo awali. Lakini na wengi wanajua kwamba ili uwe na kiwanda ni lazima labda liwe ni kiwanda likubwa au ni sehemu kubwa. Lakini kwa definition ambayo nimeielezea hapo kwamba kiwanda ni sehemu au eneo ambapo shughuli za uzalishaji zinafanyika. Kwa hiyo unaweza kuwa unazalisha kwa kutumia mashine au unaweza kuwa unazalisha kwa kutumia mikono.
Bidhaa nyingi zinazofanya vyema sokoni ni zile zilizotoka katika viwanda ambavyo vimesajiliwa. Ni wasaa kwako mdau kuweza kuchangamkia fursa kusajili ili uwe miongoni mwa waliofanya vyema sokoni baada ya kukamilisha usajili.
Ada za usajili wa kurasimisha hivyo viwanda ni ndogo sana. Kwa mfano tunaposema kwamba labda unakuta mwenye mtaji wa kuanzia 0 lakini hauzidi milioni 5, maana yake anaweza akarasimisha kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 10,000. Unaona, lakini pia mwenye mtaji wa kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10 anarasimisha kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 50,000, na mwenye mtaji wa kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50 anarasimisha kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 100,000, na kuanzia milioni 50 mpaka milioni 100 anarasimisha kiwanda chake kwa kulipa ada ya shilingi 500,000. Kwa hiyo unaona mazingira haya yote serikali imeweka ni wezeshi kwa viwanda vyote vidogo, vikubwa na vya kati. Kwa hiyo wito wetu ni kuwaomba wale watu wote ambao wana viwanda hivyo vidogo, vikubwa, vya kati waje wavirasimishe ili kuweza kupata faida nyingi sana kama nilivyozielezea.
Viwe viwanda vikubwa, Viwanda vya kati au hata vidogo, vyote vinasajiliwa na Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA.
Mchakato hauchukui muda mrefu sana, kwa sababu mtu anapokuwa anarasimisha kiwanda chake inaweza ikachukua kuanzia siku, hazizidi siku 3. Kwa mfano kwa wale wa vyeti vya usajili wa viwanda vidogo haiwezi kuzidi siku 3 kama anakuwa, yani kama nyaraka zote za uanzishaji wa kiwanda zake kimekamilika. Kwa izidi siku 3 anakuwa ameshapata leseni yake ya kiwanda. Ili uweze kusajili au kurasimisha chako, kwanza lazima uwe umesajili jina la biashara au umesajili kampuni au unaweza kuwa ni asasi zingine za kiraia. Kwa sasa nyaraka au viambatanisho utakavyokuja navyo, kwanza utatakiwa uje na andiko la mradi ambalo litakuwa limeainisha, limechanganua labda we mmiliki wa hicho kiwanda ni nani, kiwanda kiko sehemu gani, bidhaa zinazozalishwa pale ni zipi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni andiko la mradi lenye peji 1 au peji 2 tu. Lakini kitu kingine ni kwamba lazima uje na nyaraka zinazothibitisha eneo au mahali kitakapokuwa kiwanda chako. Kwa hiyo unaweza ukawa labda na hati ya umiliki, unaweza ukawa na mkataba au ukawa na barua kutoka kwa afisa mipango miji ambayo inaonyesha kwamba lile eneo ni eneo la viwanda. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo tunavizingatia katika kuchakata maombi yetu. Kwa sababu mfumo wetu ni rahisi sana. Kama mfano mtu akiwa ameshasajili jina la biashara au amesajili kampuni, akishaingia anaingia tu upande wa leseni za viwanda kule, atajaza tu ile namba ya usajili wa kampuni au wa jina la biashara, then zile taarifa zingine zitakuja. Kwa na haichukui hata dakika 15 kuweza kujaza ile fomu ambayo iliyopo kwenye mfumo. Ni rahisi sana kuijaza kwa sababu unaweza ukachagua Kiswahili au ukachagua kwa Kiingereza kwa kadri lugha ambayo wewe utaona inafaa. Kwa ni rahisi sana. Wito wangu kwa wamiliki wa viwanda ambao hawajarasimisha, tunawaomba waweze kurasimisha viwanda vyao, ambapo watarasimisha kwa kupitia, kwa sababu saizi tuna usajili zote ziko kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wataweza kuingia kwenye tovuti yetu ambayo ni www.brela.go.tz. Wakishaingia kule wataweza kwenda kwenye eneo la leseni za viwanda, basi pale wataweza kurasimisha viwanda vyao, na haichukui muda, na gharama za usajili wa viwanda ni nafuu zaidi kwa kila kutegemeana na mtaji au kutegemeana na uwekezaji wako. Kama nilivyosema kwamba kuna wale wawekezaji wadogo, kuna wakati na wale wakubwa. Kwa hiyo watu wote waepuke kutumia watu wakati, kwa sababu kama mtu ana shida yoyote anaweza akapiga kwenye namba ya miito ambayo inapatikana kwenye tovuti yetu, ambao wapo wataalamu kwa ajili ya kupokea na kuweza kutatua shida zao. Kwa hiyo waache kutumia watu wakati, kwa sababu wale watu wakati wanaongezea gharama kubwa zaidi za usajili tofauti na gharama zilizopo kisheria. Kwa hiyo ninawahimiza waache kutumia watu wakati. Kama kuna shida yoyote wanaweza wakafika ofisini au kwa kupiga namba ambayo iliyopo kwenye tovuti yetu ya BRELA.
Waweza tembelea tovuti ya BRELA ya www.brela.go.tz kuweza kusajili kiwanda chako na kufahamu ni hatua gani unaweza kuzichukua ili kuweza kukamilisha usajili.
Biashara na leseni, kwa huduma bora tunaipa utu kisheria biashara yako.
Tunaipa utu wa kisheria biashara yako.
Mimi naitwa Ashura Mohamed, ni mfanyabiashara niliyerasimisha biashara yangu BRELA. Kwa kufanya hivyo, imenipa uhuru kufanya biashara kokote pale nchini Tanzania. Kwa mfano sasa, nimetoa viazi vyangu Njombe na nimevileta hapa Dar es Salaam katika soko la Mabibo kama mnavyoona kwa ajili ya kufanya biashara. Wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA wapo kwa ajili yako katika maadhimisho ya sikukuu ya wakulima kitaifa almaarufu Nane Nane, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 jijini Mbeya. Unasubiri nini? Unafeli wapi? Unachelewa nini kurasimisha biashara yako na uwe huru kama mimi? Hakika BRELA inaipa uhai wa kisheria biashara yako. Tukutane Mbeya.
Wafanya biashara wenzangu, zinapotokea fursa kama hizi za kusajiliwa BRELA, tukutane Nane Nane Mbeya.
Tukutane Mbeya na mimi nitakuwepo Mbeya.
Tuaganile pa Mbeya tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8. Tukwakujapo papapo twesa.
BRELA,